Kichwa kinachosema sababu za upinzani. Sababu za upinzani. Pinzani, kuna namna nyingi unaweza ukaja katika maisha yetu ya wokovu. Wa kwanza kutupinga ni shetani. Lakini unaweza ukakutana na wapinzani binadamu. Utasema kwa vipi? Unaweza ukaangalia akina Yusufu, maisha yao, alipingwa na kaka zake. Lakini unaweza ukaona kwa Daudi alipingwa na kaka zake wakati anaona fursa ya kumpiga Goliath. Lakini ninataka tuongee kidogo, upinzani tunaweza kuupata kwa sababu mbalimbali. Na wa kwanza kutupinga anaweza kawa ni Mungu mwenyewe. Mungu anaweza kumpinga mtu ila anakuwa na sababu. Sasa sababu ya kwanza nilijaribu kupita huko nyuma, kasema kwamba ni kiburi. Kiburi. Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Yaani Mungu anapingana na wenye kiburi na anawapa neema wanyenyekevu. Sasa niliongea mengi kidogo hapo. Lakini utasema upinzani hasa mpaka Mungu anauachilia juu ya maisha ya mtu. Huyu ameona ana shida, na hiyo shida ni mojawapo ni hicho kiburi. Na kupingwa na Mungu ni laana. Yaani laana kwa lugha nyingine ni upinzani. Yaani sasa huyu amelaaniwa, maana yake anapingana na mafanikio, kitu ambacho kingemfanikisha kinaweza kushindwa au kinashindwa kwa sababu kina upinzani. Baraka ni kuondoa vipingamizi katika maisha ya mtu. Baraka ni kuondoa vipingamizi kwenye maisha ya mtu. Laana ni kuwa na vipingamizi katika maisha ya mtu. Sasa sijui unapingwa eneo gani. Sababu ya pili, Mungu anaweza akakupinga kutokana na aina ya watu unaoongozana nao au unaofuatana nao. Na pia hili somo tulikuwa nalo siku ya Ijumaa, nilijaribu kufafanua habari za Ibrahim. Mungu hakumsemesha alipokuwa na Lutu. Alipoachana na Lutu tu, Mungu akaanza kumsemesha. Alienda na mtu asiye sahihi. Na nikasema katika maisha yetu kuna namna Mungu anataka tutumie, lakini hatuwezi kutumika watu tunaoongozana nao wana sauti kubwa kuliko Mungu angesema.
Sio kama mnanielewa. Kwa Mungu anaweza akaacha kukutumia, anaweza akaacha kuwa pamoja na wewe kwa sababu tu ya rafiki uliye naye, kwa sababu tu ya mtu uliye naye. Na nikasema kama una mume, una mke, anakuwa sababu ya Mungu kukuzimisha, basi pole, na hauna namna ya kutoka kwenye hiyo ndoa. Kwa sababu ndoa ni makubaliano ya mpaka kifo. Lakini kama hujaoa, ni vizuri kuomba sana ili Mungu akupe mtu ambaye atakuwa sababu ya wewe kupata baraka kwa Mungu, ambaye atajua utumishi wako, ambaye atajua thamani yako mbele za Mungu, hata kuwa sababu ya kupinga. Kuna watu ni rahisi kwenda jehanamu tu kwa sababu ya aina ya ndoa alionayo. Kwa kama hujaolewa usichekelee tu. Ndio maana Paulo anasema kwa wale ambao ni wajane au wagane, ni bora wangebaki kama mimi. Walijua kuna vipingamizi ambavyo namna ya kumtumikia Mungu mtu ataweza kushindwa. Yaani kitu kinachompinga ni aina ya mtu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinzani waweza kutokea kutokana na aina ya mtu. Upinzani nimesema ni laana. Ni laana ni nini? Ni upinzani wa vitu vinavyopingana na wewe. Nimekupa mfano wa Ibrahim mpaka alipoachana na Lutu. So tulipita tukasoma maeneo hayo mengi na tukapata nafasi hata kujadiliana siku ya Ijumaa. Na naomba sana siku hizi za katikati, hasa Ijumaa, usikose kuja ibadani kama una lengo la kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sitaki kurudi sana kule tuanze kusoma, lakini tuliona namna ambavyo Mungu alianza kumwambia Lutu, tazama kusini, tazama kaskazini, tazama mashariki, tazama magharibi. Nchi yote unayoiona nimekupa wewe. Yaani Biblia inaanza kusema alipotengana na Lutu, Mungu akaanza kumsemesha. Lakini katika Isaya sura ya 6, Isaya anasema alipokufa Uzia nalimuona Bwana. It means Uzia kuwepo kwake ilikuwa ni ngumu Isaya kumuona Bwana. Kuna akina Uzia wangapi mtu unaambatana nao katika maisha, sio sehemu yako. Hao watu ni rahisi sana kukurudisha kwenye ufalme wa Mungu. Na hata Paulo kuna wakati mwingine akasema, kuna shirika gani kati ya giza na nuru? Kwa nini mtu ambatane na watu wasiostahili, watu wa giza, watu ambao wana mazungumzo mabaya, wana tabia mbaya? Na ndio maana hata watu wazima mara nyingi mtoto akiharibika wanauliza, hivi anaongea na nani? Mke akibadili tabia, hivi anaongea na nani? Wanaangalia rafiki yake. Shida inapotokea mtu anaanza huyu anaongea na kina nani? Aina ya watu ambao unaongozana nao inaweza ikafanya upate upinzani, kawa katika huduma, katika uchumi, katika mafanikio tu mbalimbali. Na tukaangalia mtu mwingine, Paulo, katika kitabu cha Matendo, tukaona Paulo aliongozana na Marko na Barnaba kwenye kile kitabu cha Matendo 15 mstari wa 37 Tukasoma mpaka pale 43, mpaka pale mstari wa 40. Maana Paulo, unasikia kwamba Paulo na Sila waliomba wapi? Kwa nini alimchukua Paulo? Na Paulo alikuwa ni Sila alikuwa ni type ya Paulo. Kuna watu wengine unatembea na watu ambao wewe namna ya type yako sio ulivyo. Unakuta uko chini kiroho, na kuwa chini kiroho ni aina ya watu ambao unatembea nao. Mtu hataki maombi na wewe unavutwa naye. Mtu hataki utayari, mtu wa kujivutavuta, na wewe unakwenda hivyo. Kama Mungu akusaidie kukutoa kwenye ushawishi huo wa uharibifu kama alivyotoka Lutu. Lutu mke wake alikuwa anaipenda dunia, lakini Lutu mwenyewe alikuwa haipendi dunia. Ndio maana mke wake akageuka kuwa jiwe la chumvi, lakini Lutu alikaza macho yake kuangalia mbele. Maisha yako yanakuhusu wewe, hayamuhusu mtu mwingine. Safari ya mbinguni inakuhusu wewe, haimuhusu mtu mwingine. Si kama unaelewa kitu kile ninaongea. Kuna upinzani mwingine hata sio shetani, ni aina ya watu. Paulo alipita kwenye mikiki mikiki ile ilikuwa saizi yake, walipita na Sila. Lakini Barnaba na Marko habari zao zikaishia pale walikoenda kwenye huduma. Barnaba yeye alikuwa ni type ya huduma ya faraja, kwa sababu jina lenyewe anaitwa Barnaba, maana yake mwana wa faraja. Kwa hiyo kutembea na Paulo, Paulo yeye alishazoea mikiki mikiki, hata walishawahi mtabiria kwamba unaenda Yerusalemu, unaenda kufungwa, unaenda kuteswa. Akasema mimi nimeumbiwa kwa ajili hayo, mnanitisha nisipeleke injili, naenda huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatakiwa mtu kama huyo ambaye atatembea na kanisani tunawahitaji watu ambao wana aina ya utumishi ule wa kujitoa, wale kimbelembele kama Paulo. Paulo alikuwa ni kimbelembele kama Petro vile. Lakini Paulo alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake kubwa sana kwa ajili ya utumishi kuwafikia mataifa. Petro kwa ajili ya kufikia Wayahudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Kuna watu uanze wewe mwenyewe kuwapiga chenga, kama wanataka waongee na wewe wanakukataza kuja ibadani, wanakukataza kwenye maombi, wanakukataza kusoma neno la Mungu, wanakukataza kufanya huduma za uamsho, kufanya chochote cha Mungu, kujitoa kwa ajili ya Bwana, wanakukataza, wanakuzuia popote. Usidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia. Usikae mahali pa mzaa. Daudi ameongea katika Zaburi sura ya kwanza, lakini pia Paulo ameongea. Okay. Kuna mtu mmoja, nimalizie hivi kwamba kuongozana na watu wasio sahihi kunaweza kukakukwamisha kufikia mafanikio, na hiyo ukapata upinzani. Upinzani ni aina ya watu unaoweza kutembea nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati Yesu walimwambia Yesu, ndugu zako wako nje. Akasema ndugu zangu ni wale wanao. Hilo ni fundisho ya aina ya type ya watu ambao unapaswa kutembea nao, wale wenye Mungu. Amen, amen. Amina. Wale ambao nasikia kusukumwa kusema hivi, wale ambao hamjaoa na kuolewa, angalia mtu utakayetembea nao, unaweza ukajua mapema katika maongezi yenu ni yule anaongelea kumtegemea Mungu, anaongea mambo ya Mungu, ana ishara zozote za Mungu.
Mtu ambaye hata yuko peke yake anampenda Mungu. Anasema Mungu akipenda, unaweka sikioni, huyu mtu bila shaka ni mtu wa Mungu. Usitegemee kumbadilisha mwenza wako ukimuoa kwamba atabadilika. Utapata mzigo mkubwa sana. Utakuwa umemuoa Delila, utakuwa umemuoa Yezebel, utakuwa umemuoa mtu wa ajabu ambaye atakupeleka mahali pabaya. Na kama kuna mtu mahali hapa ambaye wewe ulikuwa hujafikiri jambo hilo, naomba anza kufikiri, hata kama ni binti. Angalia huyu mtu ana dalili zozote za Mungu. Kama ni kijana, ana dalili zozote za Mungu. Huyu mtu atakusaidia kwenda mbele. Na tuliangalia hata kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Utapata nafasi utaenda kusoma pale. Kuanzia pale mstari wa kwanza anasema Sauli akamchukua Daudi nyumbani kwake. Kuanzia saa ile roho ya Jonathan ikaambatana pamoja na Daudi. Yaani kama alivyokuwa anaona Daudi ndivyo alivyokuwa anaona Jonathan. Kama alivyokuwa anaona Jonathan ndivyo alivyokuwa anaona Daudi. Ninaomba Mungu akupe mtu ambaye moyo wako ni moyo wake, moyo wake ni moyo wako. Unasema inawezekanaje? Wapo. Mungu huyo huyo anaweza akamuinulia mtu wa karibu anayebeba shida za mtu kama za kwake. Kama huna akuonyeshe katika jina la Yesu. Wapo ambao unatembea na kutia moyo, unalia na kutia moyo, umekosa amani, anakosa amani na yeye. Amina, amina, haleluya. Na ukimpata usimwache, muombee huyo mtu na mtolee sadaka kabisa. Sababu za upinzani ni aina ya watu unaotembea nao. Katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 kuna mtu mmoja mfalme alikuwa anaitwa Yehoshafati. Yeye alikuwa ni mfalme wa Yuda, lakini alilafikiana na mfalme wa Israeli aliyekuwa anaitwa Mfalme Ahabu. Wengi mnafahamu juu ya habari za Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu aliharibiwa imani yake na mke wake aliyekuwa anaitwa Yezebel. Mfalme Ahabu ambaye ni Muisraeli aliacha kumwabudu Mungu wa Israeli, akaanza kuabudu miungu ya mke wake yule mataifa, huyo Yezebel, miungu ya bahari. Sasa huyu Yehoshafati, huyu mfalme Yehoshafati akaweka urafiki na huyu mfalme. Yaani mmoja ni mfalme wa Yuda na mwingine ni mfalme wa Israeli. Kwa wale ambao wanafahamu historia ya Biblia watakuwa wanaelewa kitu kama hiki. Unajua Yuda na Israeli yalikuwa ni mataifa mawili ndani ya taifa moja, na yaligawika kipindi cha ufalme wa Suleiman alipomwasi Mungu, na Mungu akasema nitaligawa hili taifa, na Mungu akaligawa, kukatokea mataifa mawili, taifa la Israel na taifa la Yuda. Na Mungu akabaki na taifa la Yuda. Taifa la Israeli liligeukia miungu mingine ambao walikuwa kaskazini, walikuwa huko Samaria, na huko kulipita wafalme wake, na huku Yuda kulipita wafalme wake. Sasa ninaongea wakati huu ambapo wafalme hawa Yehoshafati na huyu mfalme Ahabu wakarafikiana.
Mfalme Ahabu alikuwa anategemea sana miungu, alikuwa anakataa mausia ya Mungu, alikuwa anakataa manabii wa Mungu ambao wangeweza kumtabiria mambo ya kweli. Utapigwa, maadui watakupiga, maana yake mkono wa Mungu hauko juu yako, nguvu za Mungu haziko juu yako. Namna ambavyo unaenda katika uzinzi, namna ambavyo unaenda katika dhuluma, namna ambavyo unaenda katika uchawi na uganga na kuagua, ninakwambia hauwezi ukawa na mkono wa Mungu. Wewe utapigwa, shetani atakupiga, shetani atakutoa mateka. Ni lazima ukubali, ukae chini, uweze kuwa tayari kutengenezeka. Hakuna mtu mwingine anayekupinga. Mungu anaweza kuwa wa kwanza. Ni bora ungerudi mbele za Mungu ukapiga goti, ukatubu, ukasema niko hapa Bwana, ni rehemu. Na ukiwa na Mungu wewe utaweza kushinda zaidi ya kushinda. Ukitembea na Mungu, Mungu atakuwezesha. Mfalme akasema weka ndani huyu. Kama yule mkuu wa mkoa mmoja hivi anasema sweka ndani. Akasema tupa ndani huyu, nikirudi kule ndipo nitamtoa. Kwani alienda kule na Jonathan sasa, Yehoshafati sasa, huyu mfalme wa Yuda, huyu mfalme wa taifa ambalo Mungu alijibakishia. Maana Mungu alisema nimejibakishia nyumba ya Yuda na Benjamin, taifa ambalo nimelichagua, ambalo nimesimama. Ndio maana ukisikia simba wa kabila la Yuda, Mungu aliamua kutembea na kabila la Yuda, akijibakishia Yuda kama taifa lake la kulipigania, kama taifa lake la mfano. Na ndio maana ukikuta Waisraeli na Wayuda wanapigana, hakuna wakati ambapo unaona Israeli anashinda, isipokuwa Yuda anashinda, anampiga Israeli. Na baadaye Israeli ikapigwa ikapotea. Kule Samaria wakabaki maotea na masazio, kwa sababu hawakuwa na Mungu. Ndio maana hata Wayahudi wakati mwingine waliwakataa watu kutoka Samaria, walijua hawa hawana Mungu. Ni rehema tu za Mungu. Wakati amekuja Yesu, amekuja kwa mataifa yote, ndio akapita Yerusalemu, akapita Samaria ili aweze kuachilia neema na wao wakampata Mungu aliye hai. Samaria iliisha sambaratishwa kwa sababu hawakumtaka Mungu, kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Sasa neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Yuda. Huyu mtu wa Yuda, mfalme Yehoshafati, unawezaje kushikamana na taifa mfalme anayeabudu miungu? Wakavaa nguo za vita, wakaanza kwenda. Yule mfalme wa Shami kule akasema, ninamtaka Ahabu mumuue, mkiona mtu mwingine msimuue. Ndio ikawa pona pona ya Yehoshafati. Wakatoka na farasi wanaenda, wakatoka wameenda, wanakimbia. Shabazi kaanza kumlenga Yehoshafati, alipiga kelele alipokuwa chini ya wale maadui, maana mkono wa Mungu haupo. Unajua kama mkono wa Mungu haupo, kuna vitu vinaambatana na wewe, magonjwa ambayo yanaruhusiwa na giza na wachawi, hasara ambazo zinaruhusiwa na giza na wachawi. Unakuta magomvi yanayoingia katika ndoa, mengine yanaruhusiwa na mapepo hayo, kwa sababu kuna namna ambavyo wewe umemwacha Mungu. Yale yanaingia kama matakataka yaliyofunguliwa ili kutesa maisha yako. Kwa hiyo wakamwandama Yehoshafati mfalme, alipiga kelele kwa Kinyakyusa akutile. Hey! Alipopiga kelele, wakaangalia hii kelele inatoka wapi, wakagundua sio Ahabu, na sisi tumeagizwa kumuua Ahabu, huyu ni Yehoshafati. Wakamwacha, wakamgeukia Ahabu, akapiga. Biblia inasema mshale ulikuwa umelenga eneo ambapo pana uwazi, ukaingia ukapiga, kwa sababu kuna laana ndani yake ambao inaruhusu mashambulizi. Akaanguka, akamwita yule wa kumsaidia, akasema nisaidie, kwa sababu siwezi, nimejeruhika. Kumpeleka mbele akafa.
Sasa yule Mikaya kule si alisema tu, angekuwa angetaka kumfurahisha angesema, usinifunge bwana, ninaomba usinifunge, ukule utashinda. Ye Mikaya akabaki vile vile. Leo hii Bwana amejisazia kina Mikaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao nenda uendako utawakuta vile vile, hawabadiliki. Hata utahama madhabahu utasema huyu ananitabiria vibaya, huyu kila siku anakemea dhambi, huyu kila siku anasema nenda uendako. Mtu mmoja aliniambia kwamba wewe ni mtumishi mzuri, lakini kila siku unaongelea dhambi. Nikamwambia wewe umeniona wapi mimi naongelea dhambi hata usali kanisani? Akasema nachunguza sana mimi. Akasema shida yako wewe ndo hiyo. Nikamwambia wewe niache tu. Kama ndo hivyo, ukija na nitakupa maarifa kuhusiana na maisha ya kuishi na Mungu. Nikamwambia wewe unachosema hivyo umeniona wapi? Akasema nilikuona Mwampongo, tena ananiambia wakati amelewa. Akasema nilikuona Mwampongo, umekuja pale kutuhubiria, nilikuona unahubiri, unakataza pombe. Sasa kwa hiyo hutaki nikataze pombe? Ninasema bora nibaki kama Mikaya. Wewe nenda urudi, kama utarudi, kama tutakutana. Mikaya alibaki kule. Ahabu aliyesema weka ndani nitamtoa akirudi, alirudi sasa. Alirudi maiti. Wameisha piga, wameisha fiatua, wameisha ng'oa kiburi chote. Yule Jonathan alichoponea ni neema ya Mungu tu. Sasa ninasema wewe usiambatane na akina Ahabu. Kuna wakati mwingine ni neema tu inaweza ikakusaidia, ila kuna namna fulani unaweza ukaambulia shida. Kuna binti mmoja alisema, mimi sina shida, naingia tu hata kwa mageto ya wanaume. We he, eti naingia tu kwenye bwawa la mamba. We, naingia tu kwenye zoo ya simba. Si watakutafuna mbichi tu wewe, utaishia hapo. Kuna aina ya watu unarafikiana nao. Kijana yule ambaye anakusudi jema hawezi kukunajisi katika maisha yako, atasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikupata atasubiri apate nini? Atajua kama unavyojitoa kwake ndivyo unavyojitoa kwa wengi. Aina ya watu unajipinga wewe mwenyewe. Aina za upinzani ya watu ambao unatembea nao. Haleluya. Siolewi, wameisha kupita, wameisha kuona. Wewe wanakwambia twende huku, unarafikiana na mtu eti anakutafutia wachumba anakutafutia wanaume, anakutafutia wanawake. Rafiki huyo si umeisha wewe? Na wale wako kwenye ndoa, unarafikiana na mwanamke anayekufundisha michepuko. Hai. Si bora ubaki peke yako, ukae hivyo, ukae kama Mikaya, eleza tu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu unaelewa kitu hiki ninachoongea. Kuna aina ya upinzani katika maisha yako, sio kwa sababu ya shetani, ni kwa sababu ya aina ya watu unaotembea nao. Yule mfalme Ahabu alikufa kwa kiburi chake, kwa sababu ya kutaka atabiriwe yale anayoyataka. Na wewe usiwe muumini ambaye unataka uhubiriwe mahubiri unayoyataka. Uwe tayari kufundishwa hekima, uwe tayari kuonywa, uwe tayari kukaripiwa, uwe tayari kusaidiwa. Kama akina Mikaya wakiwepo mahali, wapende hao, usiwachukie, usiwafungie milango, usiwatenge hao akina Mikaya. Hao wanaweza kukusaidia. Kuna mtu anakushauri sio kwa sababu anakupinga.
Kuna mtu anakushauri kwa sababu anataka uwe salama. Kuna mtu anakuonya ili uwe mtu salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akasema, wewe nani, mimi watu wengine wananielewa sana huko, lakini wewe mzazi wangu kila mara unanionya sana. Hao watu wengine ni wanafiki tu. Huenda hawaoni thamani yoyote wewe ukiharibika. Hata wakati mwingine kwenye ndoa unakuta mwanandoa mwenzako ndio anayekuambia hapa unafanya vibaya. Sio kwamba anakuchukia, anakutaka. Wengine wale wanakupigia makofi kama wale manabii ngapi wale? Umesahau malai. Wale ni wengi kuliko Mikaya. Mikaya yuko huyu. Yule yuko nyumbani kwako, yule ndio Mikaya. Anakuambia katika jambo hili unatia aibu mtaani. Anakuambia anakupenda. Mbona mimi wananishangilia? Mbona mimi yani wananiambia nini? Kuna watu ni wanafiki bwana. Kuna watu ni manabii wa uongo. Kama Mungu akufungulia kina Mikaya, Mungu ainue taifa la kina Mikaya. Mungu aondoe taifa la manabii wa uongo ambao kila siku wanasema utashinda, utashinda. Mara watatiwa mikononi mwako adui. Lakini sio kila wakati unabii huo unaweza ukafanya kazi. Ni aina ya watu wao unaongozana nao, wanaweza kukuona ukaona uko kama salama, lakini hauko salama. Ni aina ya maisha unayoishi. Unaweza ukaingia kwenye mikono mibaya. Haleluya, haleluya. Si kama nimekusaidia mtu wa Mungu ambaye wakati mwingine unafuata upepo pale wanaposema unachokitaka ndio hapo. Kama uko kwenye madhabahu, kaa kwenye hiyo madhabahu. Mungu anaweza kusema na wewe mahali hapo. Kukiwa na Mikaya mahali hapo, ni mtu sahihi wa kukusaidia. Kama Ahabu angemsikiliza Mikaya asingekufa, lakini kwa kuwa Ahabu alimkaidi Mikaya, maana yake alikaidi sauti ya Mungu. Mungu akusaidie kujua sauti ya Mungu na kujua watu sahihi wa kuambatana nao. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie sana. Unajua hii nilikuwa nafanya kama kuongezea tu kile ambacho tumetoka nacho huko, lakini Roho wa Mungu amenipa kitu kingine katika hicho cha watu kuongozana nao juu ya habari ya mtu wa Mungu anapaswa kuelewa mambo anaopaswa kutembea nayo, mambo yanayopinga maisha yake ni aina kwa sababu ya watu anaoongozana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo hili lingine, ukipata nafasi njoo kwenye ibada ili uweze ukajifunza mambo mengi zaidi. Hizi ibada zetu za katikati. Na wiki hii tutakuwa na ibada ya mfungo ya wiki zima, kuliombea taifa, kuombea kanisa la Mungu, kujiombea sisi wenyewe, ili Mungu awe nasi kwenye kipindi hiki cha mwezi wa 12 katika kuvuka mwaka. Ni mwezi mmoja tu, lakini ni mgumu sana kwa taifa, ni mwezi mgumu sana usivyodhani, lakini Mungu anaweza kutuvusha kwa msaada wa Mungu. Ni mwezi mgumu huu wa 12 kwa taifa, lakini kwa msaada wa Mungu anaweza kutuvusha. Haleluya. Ni lazima tukae kwa maombi, tukae tutafute uso wa Mungu, na tutakuwa na mafundisho hapa yataendelea, na nitakueleza sababu ambazo zinaweza zikapinga maisha ya mtu. Sababu ziko nyingi hapa, natamani kuzitaja, lakini naziwekea kipolo kwa sababu ni sababu ambazo ukishazijua hautakaa kizembe katika maisha yako ya wokovu, na utajiombea kila siku ili upate namna sahihi ya kutembea na Mungu akawa rafiki yako.